Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, leo hii nataka nikufunze namna ya kujitabiria maisha yako na kujua kinachoendelea katika maisha yako kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Kila mtu yuko interested kutaka kujua what is going on, kinachoendelea, what is going around, kinachoendelea katika maisha yake na kitu gani ambacho kilichopo katika maisha yake. Watu wengi wanataka kufahamu. Sasa hii ni istikhara. Unajua istikhara ziko za aina nyingi. Hii ni istikhara, maana so ramli, hii ni istikhara. Hii istikhara ni rahisi sana, anaweza kafanya mtu yoyote. Unaweza kufanya hata sasa hivi hapo ulipo, unaweza kufanya ukapata majibu ya mambo yako ya matatizo, kwamba uko katika hali gani, au kitu gani unatakiwa ukifanye. Utapata ushauri ambao ni mzuri zaidi, kwa sababu ukijua kinachoendelea pia inasaidia na inakusaidia pia kuwa na ule uelewa wa kujua kwamba kumbe kuna kitu fulani kinachoendelea, nifanye hiki, basi inaweza ikawa jambo langu likakaa vizuri. Kwa hiyo hii unaweza ukaifanya kila siku, au unaweza ukafanya baada ya muda, hata kama kila wiki unafanya au kila baada ya mwezi unafanya, wewe mwenyewe unavyotaka. Utakapofanya hivi basi utajua kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo ni istikhara hii, na majibu unajipa, unapata mwenyewe hapa hapa, na pia unajua kinachoendelea ni kitu gani. Hii istikhara ni vizuri ukaifanya usiku wa manane ukiwa umetulia peke yako, kama muda ule usiku wa manane, lakini pia hata kabla alfajiri, asubuhi mapema, au muda wowote ambao umekaa sehemu umetulia, hakuna upepo upepo wenye kuvuma kwa wingi au mvua, au kipindi ambacho unaona kabisa kwamba yani kumetulia, ni kuko katika hali ya utulivu ambao uliokuwa mkubwa sana. Sasa istikhara hii utaifanya kama ifuatavyo. Kwanza utachukua kalamu na karatasi, utachora hili jedwali hili. Hili jedwali utalichora katika karatasi tu ya kawaida, sawa. Utachora kubwa kama hivyo. Ni vizuri uchukue marker pen na hizi karatasi za A4 zile, A3 sijui A4, haya zote hizo utachora vizuri kabisa ili box ambayo unaliona ambalo juu lina vyumba vitano na kwa kushuka chini ni vyumba viwili, na utaingiza hizo namba. Hizo ni namba hizo. Umeona, hii ni moja, hii ni moja, alafu mbili ni hii, tatu ni hii, nne ni hii hapa, tano ni hii, sita ni hii, saba ni hii, nane ni hii, tisa ni hii, 10 ni hii. Narudia tena, moja ni hii hapa, mbili ni hii hapa, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Narudia kwa mara ya mwisho, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Yaani hapo unajitabiria matatizo yako yote, au kitu gani ambacho kinachoendelea katika maisha yako unaweza ukajitabiria hapo ukapata majibu. Na huduma hizi pia hata sisi tunazitoa kwa mtu ambaye yuko mbali, anataka ajitabirie maisha yake, au anataka atabiriwe na sisi tunamtabiria, hakuna shida. Kupitia katika njia ya istikhara, unapiga simu, namba zetu ziko hapo kwenye channel hiyo ya Airtel, mara nyingi inakuwa katika WhatsApp, ndio unaweza kupiga hata hiyo, basi tukaweza kuwasiliana. Unaweza kupiga moja kwa moja pia, yote kheri. Unachotakiwa sasa, unasema bismillahir rahmanir rahim. Wakati umeshalichora sasa, unaliweka mbele yako, unasema bismillahir rahmanir rahim, alafu unasoma suratul Fatiha. Yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ukimaliza unasoma na ikhlasu tatu, yani kul huwallahu. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kama hujui hizi sura jifunze. Manake hizi ni sura ambazo ni very common, kila siku zinatumika. Sasa kama ikiwa hata suratul Fatiha huwezi kuisoma ni mtihani, manake hata swala itakuwa mtihani. Maana swala bila suratul Fatiha hakuna swala. Kwa ni vizuri ukajifunza suratul Fatiha. Sasa wale ambao hawawezi kabisa ndo hao ambao inabidi wapige simu ili niweze kuwafanyia. Kwa hivyo suratul Fatiha mara moja, Ikhlasi mara tatu. Yani qul huwallahu utaisoma mara ngapi? Mara tatu. Baada ya hapo sasa umeona hizi namba hapa. Wakati huo jedwali lako umeshaliandaa kama hivyo tayari. Unachokifanya unafunga macho. Unafunga macho. Sasa kwa mtu ambaye yuko mbali kama mimi ninawafanyia watu wako mbali, huwa natumia njia kuambia chagua namba chini ya 10. 10 au chini ya 10. Ila kama mtu yuko karibu, basi anachotakiwa ni kufunga macho yake, alafu anaweka mkono wake kokote katika jedwali hilo. Kwa mfano kidole chake anaweza akakiweka sehemu fulani kokote hapo. Sasa anafungua macho yake afu anaangalia kidole chake amegusa sehemu gani. Kagusa kwenye 5, kwenye 4, kwenye 10, kwenye 2, kwenye ngapi. Anaangalia hapo kwamba kidole chake kimeangukia katika namba gani. Sawa, kimeangukia katika namba gani. Baada ya kufahamu kwamba kidole chake kimeangukia katika namba gani, sasa hapo anaanza utabiri. Kwa mfano, labda umefanya jambo lako hilo, alafu ikawa umeangukia labda katika namba 1, maana yake jibu ni hilo hapo. Ufunguzi, nusura katika mambo, haja itafanikiwa, umevumilia sana, Mungu pia atakunusuru na uadui. Kiangukia 2 utapata faraja na yale unayoyahofu. Mlango wa kheri na mafanikio uko wazi, kuna safari mbele yako na ndiyo kufanikiwa kwako. Kwa hiyo ina maana hapo unapewa taarifa kuna safari, ujiandae na safari. Namba 3, ukiangukia kwa namba 3, una huzuni kutofikia malengo, subiri na tulizana, haja zako itakidhika baada ya muda na utanusuriwa na maadui. Ikibaki 4, utafanikiwa na habari ya furaha, mambo yatatimia na hazitapotea bure, juhudi zako na haja zako zitakidhiwa. Zitakidhiwa maana yake zitafanikisha. Namba 5, maadui wako wataangamia na utapata njia ya kusonga mbele. Usihuzunike, suluhu zitapatikana na utafanikiwa na balaa zitatoweka. Ikibaki namba 6, hifadhi ulimi wako, kuna adui anakufanyia uadui, usimrudishie, fanya biashara utafanikiwa. Namba 7, umehasimiana na mtu lakini hutadhurika na uadui wake, adui atabadilika kuwa rafiki na riziki zako zitaongezeka. Namba 8, ukitaka mafanikio lisha watu, riziki zitarudi. Yani kwa maana waite watu walishe riziki, yani toa sadaka kwa maana hiyo, toa sadaka mambo yako yatafanikiwa. Ikibaki namba 9, utamshinda na kuwashinda maadui zako, lakini usiwasahau hata kidogo, haki ziko pamoja na wewe. Kibaki namba 10, safari ni nzuri, utafanikiwa unacholenga. Sisi tumefahamiana vizuri hapo kwamba hapo utapata majibu kutokana na yale mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni istikhara. Ni istikhara ambayo nyepesi, very simple, unaweza ukaifanya hata ukiwa nyumbani na unafanya mara moja, sio kwamba unafanya mara mbili, unafunga macho mara mbili. Ushafunga macho mara moja na ukisha na upeleka mkono wako katika jedwali hilo, kidole kikawa katika moja katika hizo namba, majibu utakayopata hapo ndo unafanyia kazi haya majibu. So tena unasema tena narudia tena, hakuna kurudia mara mbili. Ukifanya mara moja ndo imeshatoka. Utafanya tena labda kurudia tena baada ya wiki kujua tena mambo yanaendeleaje. Umeona? Kwa hiyo hii istikhara ni nzuri sana. Istikhara nzuri sana kutaka kujua what is going around, kinachoendelea nini katika maisha, kinachofanyika nini na kadhalika. Ziko nyingi, lakini nimekupa hii ya kwanza. Kuna nyingine pia zipo, ziko nyingi sana kama 20 hivi. Ziko katika mifumo tofauti tofauti. Nyingine ni pana zaidi, nyingine ziko tofauti na hizi tu katika mfumo, nyingine za hesabu, za adadi na kadhalika.
Yule ambaye amepata video hii ashare pamoja na wenzake ili waweze kufaidika. Lakini pia nakushauri, hii channel ina mambo mazito sana, muhimu sana. Hebu subscribe channel yetu ili uweze kupata faida katika mambo mbalimbali ambayo yanahusu masala ya tiba pamoja na dua. Kwa haya machache, nashukuru sana kwa kutazama channel hii. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri, akufungulie mambo yako inshallah taala. Nakutakia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.